Yesu alichokizungumza. Yesu hakuzungumza kwamba watu waachane ambao wamefunga ndoa. Yesu alizungumza kwamba ikiwa ni kwa ajili ya uasherati, you are free to leave your partner. Sasa nataka nikuambie vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvifanya ikiwa utapata hisia za kuachana na mwenzi wako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, unatakiwa ufahamu kwamba wazo la talaka ni wazo ambalo halikuwepo wakati Mungu anamuumba mwanadamu. Ni swala ambalo au ni wazo lililokuja baadaye, lilikuja kuongezeka, halikuwepo katika mpango wa Mungu, lilikuja kuongezeka baadaye. Unapopata hisia za kuachana mwenza wako, kwanza unatakiwa ufahamu jambo hilo, lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa ushughulike na moyo wako, usishughulike na yule ambaye unahusiana naye. Ukishapata wazo la kuachana mwenza wako, usishughulike na huyo unayetaka kuachana naye, badala yake shughulika na moyo wako.